Wakati wanajiandaa kuja, naomba ni introduce first lady wangu, ndio huyu hapa. Mko na wivu? Watu wa huko wako na wivu, pigieni mke wangu makofi. Hii ndio mimi nilichagua, ndio Mungu alinibariki naye, ni mke wangu, ni msaidizi wangu, na pamoja Mungu ametubariki na watoto watatu, vijana wawili na msichana mmoja. Na kwa sababu ya time, nina Reverend Simon Lenjir, unaweza ukaja hao watu wakuone. Na kwa sababu ya time waje tu hivyo wachungaji wetu, Pastor Kireu, Pastor Margaret, Pastor Ngarabali, kujeni tu hawa watu waone. Haya, hivyo ndio tunasalimiana kwetu. Kwa hiyo so hawa ni wachungaji tunafanya kazi nao. Wapi Pastor Margaret? Wake wa wachungaji sijui kama wako. Rhoda na Ann, tafadhali kimbieni tu in the interest of time ili waonekane na itakuwa vizuri. So this is our team from Narok. Tuko na watu kama 100 tumekuja nao. Amtupigie makofi. Na hawa ni wachungaji wa maeneo tofauti tofauti. Tuna Reverend Simon Lenjir, tuna Reverend Ngarabali, tuna Pastor Margaret Ngarabali, na tuna mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Kireu. Na mama huyu, kila mtu akae karibu na wake ndio ni rahisishe. Mama huyu ndio mke wa Pastor Kireu. Naona Mungu anaunganisha watu vizuri, mwembamba. Huyu anakula sana, huyu anakula kidogo, huyu hivyo hivyo. Sawa. Sisi tu ndio tumebalance, ndio? Sisi tuko sawa. So hawa ndio wachungaji wetu. Mnasemaje? Ningejua Kikuyu ningeuliza. Haya, wacha niulize kwa Kiswahili. Mnasemaje? Mnatukaribisha nyumbani? Amen. So watu wa Mungu, nimeshukuru sana. Hiyo jam mmekaa masaa 6 ndio mfike hapa. Watu walitoka saa 11. Ni heshima kubwa. Reverend, siwezi chukulia kwa urahisi. Nimesema niwaite tuje tujiunganishe na mafuta haya ili Masailand iende mbele. So pamoja chini yetu mimi na mchungaji huyu, I'm an ordained bishop na huyu ni ordained reverend. Tuliordainiwa siku moja, na chini yetu tuna makanisa karibia 20 na tunazungumza na Reverend.
Tulikuwa tunaomba tu mtumishi wasalimiane, si watusalimie tu.
Oh, sawa sawa.
Wasalimiane tu jina Hiyo.
So jina, wacha basi nianze upande huu.
Yes.
Bwana asifiwe. Ni Pastor Margaret Karabali, nimetoka Narok.
Bwana asifiwe. Mchungaji Samson Garabali, natoka Narok.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama Mchungaji Kireu, nimetoka Narok.
Haleluya. Naitwa Joseph Kireu na nimetoka Narok.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Marion ama Safaricom ya Ole Makau. Nawapenda.
Bwana asifiwe. Ni Ann Lenjir, bibi ya Reverend Lenjir.
Bwana asifiwe sana. Reverend Simon Lenjir kutoka Narok, mahali naitwa Naira Siasa. Mdogo yangu huyu nimetoa kwako. So yeye ni Keekonyokie kama wewe. Hebu msome Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 12. 1 Corinthians 12 verse 12.
1 Corinthians 12:12 mtasoma na itakuwa baraka. Tuna timu yetu kutoka Narok Town, walitangulia kitambo. Hebu wasimame hawa watu wa Narok Town, simameni, simameni. Where are you? Just join us. Join us. This beautiful team from Narok. Si tuwapigie makofi. Let us appreciate them. Wow. So kwa heshima hiyo namuomba William tafadhali, majina tu ya hawa na itakuwa vizuri kwa sababu ya time. Usiwape microphone.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mũnyĩrĩ wa Kĩnyua.
Niki? Na ndĩ mũhonoku, nĩ muona ũrĩa nĩguo mauga ũguo. Haya, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo. Kim, uko fiti? Umeniona leo. Sasa huyu ndio first lady wangu, kwa majina anaitwa
Ruth wa Munyiri.
Haya, tuko hapa kwa sababu tumeleta our bishop na tunampenda na tumefanya mambo mengi na yeye, na kwa sababu venye amesema na bishop, nikwambie huyu mtu ni Masai. Huyu ni kiremba tu amefunga huyu. Kuna wimbo alikuwa anasema ehe ehe. Kwa hivyo tukiimba akuje hapa tuweke hiyo ehe ehe, alafu tumalizie. Haya, atajitaja haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Messi Yesu Oleng. Messi Yesu. Naitwa Ngashina Gilda, mdogo wake Makau is my brother and is my spiritual father. Sijawahi zoea mafuta alionayo. Mbarikiwe sana. By the way, I'm happy to be here. Mimi sijaiona kitu kama hii. Wacha tu naomba tu ka time kadogo 2 minutes. Sijaiona kitu kama hii imefanywa hapa. I'm amazed. May God bless you people abundantly.
Amen. Ũyũ nĩ mũini. Mũini. Ũyũ nĩwe ũinaga kũrĩa gwitũ. Tũgakoma thĩ. Nĩegwete.
Jesu agocwo. Misisi Yesu. Misisi Yesu. Nimefurahia sana, nimeishi kutamani. Nimeishi kutamani. But I thank God I'm here. Ubarikiwe sana. And Narok is waiting. Not, it is not waiting for you. Uko huko, ni venye hujakuja. Tuliimba na huyu Sunday school sana. Na nashukuru sana nimemuona tena. God bless you so much.
Praise God. My name is Esther Kemani and I'm blessed to be here.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Sue Ikino, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Muthoni na njũkĩte na Ruth Moini mena Munyesh ni my cousins. Be blessed. I feel at home.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Simon Mreithi na nimefurahia kuja hapa na nimebarikiwa. Mbarikiwe pia nyinyi.
Praise God. Niĩ ndĩrenda kũmũgeithia atĩ high five nyonire haha ĩgĩkwo. Aya ĩka ũũ, rudisha nyuma, twende. Njĩtagwo Ngina, Mary Ngina, and may God bless you so much.
So William nilitaka aseme majina, naona amewapatia. Sasa Wamasai wale wako kwa hii nyumba wote, kujeni sasa tufanye wimbo. Na Reverend, tumekuja na mambo matatu ya ukweli. Ya kwanza, tunakupenda. Masailand inakupenda. TV ya kwanza kuwahi kuonekana Masailand imekupitia wewe. Na tumekuja leo, ombi letu la kwanza ilikuwa tufufue, na kwa sababu ulishasema tunaenda kufufua Enchipai TV, tumekushukuru sana. Jambo la pili, karibu Narok. Narok inakupenda, tumejiandaa. Juzi nilipoambia watu nakuja, kuna mheshimiwa amesema, waziri amesema mbuzi hiyo siku ni yeye atafanya nini? Atachinja mbuzi ili ukija ukae vizuri. Kwa hiyo tunakupenda pamoja na Mama Hassan, tulifanya kazi pamoja na mlitusaidia sana. Sasa tulipoenda kule tukasikia, tukalia, na leo tumekuja ili tuwe pamoja. Sijui kama mnatupokea. Amen. So Reverend, tutaendelea kuongea, karibu sana na Mungu awabariki. So wacha tufanye kawimbo moja na itakuwa baraka. Hebu tuweke hiyo wimbo, na wakati wa Masai wetu wanakuja kuja, wakuje wote wote wale wako kwa hii nyumba. Njoro, ungekuwa umefanya hiyo kitu. Sisi wanakujanga na wimbo, so ndio unaona wajakuja wote wote wale wako kwa hii nyumba, kina Nosim na Karangu akijitayarisha. Weka sauti kama yote.
Yote yote. Na tukiona tutoshei twende chini tu kidogo. Joro, asante, asante. So this is the team. Mnaonaje? Tulisema kabla uje sisi tuje. Na tumekuja, this is the team. Tumetoka Narok na maeneo mengine tofauti, but 80% tumetoka Narok. Mpaka Sunday school wako hapa. So ili tumalize aina joki kulo tung'anak lang amu iroro nai Karangu enkutuk enye niro keji ng'ae Pastor Frank. Kejo ene loonyor Enkai kejaa emaisumata entejo oo pee kidumu ena siai aya enkop ang. Matodua nena tokitin pookin nitodua tene, matudumu nikiya enkop ang. Watu wa Narok kijito kingira aponu ayau JCM, nikiyau the compassionate gospel pee kiponu aitoki abaiki Narok. Ashe oleng. So ili tumalize kipande kidogo, naomba tu Njoro. Mimi ndio mwimbaji wa wimbo inasema Enkai ya Danieli. So MC anapokuja naomba niwekee wimbo huo. O, mnaikumbuka? Aya, simama mahali mzuri, mahali unaweza ukaimba. Na weke hii haina stress, unaweka tu grease kwa shingo kidogo, unaenda tu namna hii tu pole pole. So if the song is ready, my brother, do it kwa sababu ya time. Thank you. Njoro, kumeendaje?
Credit moja.
Haya. Weka tunajua inakuja. Haya. Anza, anza, anza. Enkai Danieli, Enkai. Ah, inua sasa ni. Shu. Shu. DJ weka sauti kama yote.
Vigelegele Yesu. Su, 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 su. Kila mtu mkono juu tena namna hiyo. Su, su. Haya, twende tu namna hiyo, pole pole. Kila mtu. Tunapikia hii. Tena tu pole pole. Pole pole. Su. Su. Aya, makofi ya Yesu. Shangilia Yesu kila mahali. Shangilia Yesu mahali popote ulipo. Asante sana. Banso, asante. Tumekuja kuanzia watoto wadogo kama huyu mpaka mzee wa miaka 90 yako hapa kusema JCM karibu.